Maji, tukiachana na siasa kanisani, tuangazie makala ya Mwanamke Ngangari, ambapo wikendi hii mwanahabari wetu Francis Mtalaki alifunga safari na kuelekea katika kaunti ya Kilifi ambako walikutana na Eva Mvera Kazungu, msichana mwenye umri wa miaka 28 tu, lakini anayofanya ni mengi kuhusu dhulma za kimapenzi kiasi cha kutambulika na mashirika ya kitaifa huko Marekani.
Safari ya kumtafuta Eva Mvera Kazungu, msichana mwenye umri wa miaka 28, ilitufikisha katika kijiji cha Kiwandani, kaunti ya Kilifi. Eva amekuwa shujaa kwa kazi yake ya kupigana na dhulma za kimapenzi.
Nimelelewa katika mazingira magumu kama nilivyokuwa nakuwa kuanzia shule ya msingi, ya upili, na nimepitia hali ngumu za kimaisha.
Ameshuhudia wasichana kwa kupigana na changamoto za kimaisha, wamejipata kudhulumiwa kimapenzi. Zaidi ya yote, baba mzazi alikuwa hana kazi na mama akiwa mlemavu, miongoni mwa mambo mengine.
Kupata hata chakula kwa siku ilikuwako ni shida, na changamoto kubwa ambayo wasichana wanapitia wanapokuwa wakati wa wanapobalehe na kuingia katika siku zao za mwezi, basi kupata visodo huwa ni vigumu. Na mtu unachekwa, unafedheheshwa.
Aibu hii ya kuchekwa kwa kukosa visodo hufanya wengi kutumbukia katika mimba za mapema.
Changamoto kama ile ilinipata na ni changamoto ambayo mpaka sasa inapata wasichana wengi, ambapo msichana anapoona kwamba hawezi kujimudu ama mzazi wake hawezi kumpatia zile requirements za kama mtoto msichana, basi wengi huingia katika ngono za mapema na wengine hudhulumiwa kimapenzi na hatimaye kupata ujauzito.
Kilichomfika koo kabisa ni kumpoteza rafikie kwa njia hii. Hapa akaamua kujihusisha na kuwanasua watoto kutokana na mimba za mapema.
Na kuna mahali nilifika turning point. Kuna story ya msichana mlemavu aliyedhulumika kimapenzi na naibu wa chifu. Alafu ile story haikuendelea. Sasa mimi na mwenzangu tukafuatilia hiyo story, baada ya kuwa nimeiandika imeangaziwa, lakini hakuna kitu ambacho, unajua wanahabari mara nyingi tunaandika story alafu hatufuatilii. Sasa baadaye nikaja nikasikia kwamba yule msichana hajapata haki na alikuwa ni mjamzito. Kwa hivyo mimi na mwenzangu nikashikana naye mpaka kwa county commissioner, tukaenda tukakaa. County commissioner alikuwa mwelewa na tukaongea vizuri, tukaelewa na ile story tukaifuatilia mpaka yule mshukiwa basi akafungwa kifungo cha miaka 15.
Mwaka ni 2013, wakati huo akiwa mwanahabari wa kujitolea, Eva hakutizama nyuma.
Na pale basi nikasema sitaandika tena story tu na kuiachia pale. Ninaposikia kwamba msichana amedhulumika, nitahakikisha ya kwamba iweje iweje, lakini huyu msichana anapata haki yake.
Hapa ndipo kikundi cha Fimbo Youth Initiative kikazaliwa kwa usaidizi na marafikie, ambacho hadi sasa kimekuwa kikiwanasua watoto hasa wasichana kutokana na dhulma za kimapenzi.
Kwa nini tukachagua jina Fimbo? Fimbo tunaamini ya kwamba fimbo huwa inachapa. So hii fimbo inachapa, tunachapa maovu ambayo yanafanyika katika society. Na moja hapo ni swala la defilement.
Kaunti ya Kilifi ndio inaongoza kwa visa hivi. Mwaka huu pekee zaidi ya visa 300 vimeripotiwa. Kutokana na juhudi hizi, Eva ametuzwa Marekani kupitia tuzo mbalimbali. Je, hili linaashiria kuwa nabii hatambuliki nyumbani?
Mimi sikutegemea na sikutarajia, na huwa mara zingine nashangaa mpaka leo huwa sijaweza kuelewa ilikuwaje kwaje. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba unapofanya kitu kidogo, yani haijalishi ni kidogo namna gani, Mungu huwa yuaona.
Ameapa kuendelea na kazi hii japo kuna miiko ya mila na tamaduni,
Yule mtoto amedhulumika, amesaidika, amefika hospitali, kesi iko kotini. Lakini mzazi pale na wale elders kule village elders anaitwa, asasi hata huu ni jirani ama huyu hata ni mjomba wake, tufanye nini? Wanakaa kule chini, yule mzazi anapewa pesa, ile story inaisha.
bali hata shughuli za siku kama vile waendesha bodaboda wanaosemekana kuchangia pakubwa kwa ongezeko la dhuluma za kimapenzi. Japo hajaishi duniani kwa siku nyingi, aliyoyafanya yanadhihirisha kuwa yeye ni mwanamke ngangari. Francis Mtalaki, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.